Watu wanapokea watu mpaka tunakuwa watu wengi, ila ni watu wazuri. Tutizame na mazuri ambapo walitutendea, na sisi tukitizama upande wetu tuna mabaya ambayo tuliyafanya, kwa sababu tukitizama kwanza kwa kaka zetu, upande wa kaka zetu wametenda mabaya sana, afu wakajisahau. Tukitizama na sisi upande wetu, si wanawake, na sisi pia tumejisahau. Hii nchi ni nchi nzuri kwa kuja hapa unatengeneza afu unarudi nyumbani, kwa sababu hawasingekuwa na mazuri, wasingekuwa wanatupa hata kazi kwenye makampuni. Ukitizama kazi za security nyingi tulikuwa tunafanya kazi, majina ambapo tulikuwa tunafanya nayo kazi sio majina zetu, na pepa ambapo walikuwa wanatupa za certificate sio za kwetu, ila kwa sababu mzungu anakutumia wewe, anajua wewe ndio ambaye unafanya kazi kushinda mwenye nchi. Mwenye nchi ukifanya naye kazi, yeye anakuja amelewa usiku mzima, wewe ndio ambaye unatembea mpaka asubuhi, yeye amelala. Ila wewe unaogopa kazi isiishi. Ila wangekuwa ni mtu mbaya asingekupa kazi. Ila mimi ambaye nilikuwa napata ile kazi nimejisahau. Kwa miaka yote nimekaa 15, wenda nimesahau kufanya kitu cha maana nyumbani. Tumekaa tu. Tukiingia upande wa kaka zetu, wakaka zetu na wenyewe anaweza kuwa ametoka nyumbani, aidha kuwa mwizi, lakini akawa kuwa mwizi hapa South Africa. Kaka alikuwa hajui kuingia kwenye manyumba za wazungu wanabomoa, lakini alianza kujifunza hapa.
Na huyu mpande kalala, anataka kwenda kulala huyu Hamza huyu.
Tuweke mute kwenye vinani zetu, tuweke mute.
Dakana. Hatuwezi weka mute, kuna watu lazima tuangalie hapa chini. Wengine tumeongea sana hapa, wengine pia wapande.
Tunataka tumsikize udada hapo ili tuweke nani tusim nani.
Alafu pia huyu dada anaendelea, lakini namwambia haimaanishi mtu akiwa amejisahau anatenda maovu auliwe. Kwanza hilo ulizingatie. Aendelee.
Kwa kuuawa, unaona, kwa kuuawa kuna tofauti nyingi hapa kwa kuuawa. Kuna wengine wanauawa, wenda alichukua mwanamke wake anamuua hivyo, wenda aliingia kwenye kazi zao wanafanya wakamuua. Yaani kuua kwa South Africa inabidi kwanza umfuatilie ule mtu alimuua aje. Nao wakaka zetu na wenyewe wana makosa makubwa sana. Mtu anaweza msauza anaweza kwenda jela akasema hivi, nitizamie mwanamke wangu anatembea na nani, akamkuta anatembea na Mrundi au anatembea na Mtanzania, mimi anachukua mtoto mdogo, nenda umuue. Ukienda kumuuliza kako, waenda kuza amekufa kwa sababu gani? No, ule mume wake alitumana na mtu akamuua. Na wenyewe wako na makosa mengi. Nao wadada zetu hawa wadada zao hawa, akishamfuata akishapendana na huyu mwanamke wa hapa, huyu kaka yetu akishakuwa na magari, anakuwa na business fulani ambayo anayoifanya, huyu mwanamke wa hapa kitu ambacho atakifanya kwa sababu amchukue kila kitu chote cha ndani, anaenda polisi, anasema kuwa alimkamata kwa nguvu, kataka kumrepa. Au kama ana mtoto mdogo ataenda kuambia polisi kule. Kwa sababu gani? Anataka kumwangamiza huyu kaka maisha yake, aende jela miaka. Ukienda jela tena, nenda utizame kesi ambapo ziko jela, kesi za urofa. Atamwambia no, huyu alitaka kumkamata kwa nguvu, au alitaka kumchukua ule mtoto wake, kashaanza kumshika ule mtoto wake kwa nguvu. Kumbe alikuwa anataka achukue gari zake, achukue business zake zote. Ndio gisi wanavyowafanyaga wakaka zetu. Sasa nao kaka zetu na wenyewe akili yao haiko sawa. Akishakuwa na hivyo vitu vyote, kuliko kukwepa wakwepe hao wanawake ashawachezea, achukue basi hata mwanamke wa nyumbani au awekeze nyumbani, anaendelea sasa anafanya enjoyment. Na hawa dada zetu wakishajua kama kaka yetu ashakuwa na hela, anawatumia hawa kaka zao kuja kumuua ili wachukue kila kitu. Ukitizama miaka ambayo inapita 10, 15, wakikwambia huyu Mrundi ndo alikuwa mtu wa kwanza kwa pesa. Sasa hivi ukimtizama hana kitu. Ukimwambia huyu Mtanzania ndo alikuwa mtu wa pili wa tatu kwa pesa, utakataa. Lakini leo ni msazi, hana pesa. Kwa sababu gani? Kaendekeza wanawake wa hapa, kajisahau. Ndo hii tunaongelea kajisahau.
Wewe mama, acha kusema watu wetu wajisahau ndio wauliwe.
Mwanamme kutongoza lazima atatongoza. We mwanamke unajijua una mwanamme wako, kwa nini unakubali mwanamme mwingine? Mbona waui hao
Hao wanawake wa hapa hiyo hawatizami dada,
Sasa dada
siue hao wanawake?
hawatizami wenyewe wanaenda.
Queen, dada Queen,
Mbona asiue hao wanawake? Anaua wanaume, anaua watu, wanaua watu wetu, wasisingizie kwa sababu ya wanawake.
dada Queen,
They are killing our
dada Queen,
Na kingine
African men.
dada Queen.
Na hao kaka zetu wanajua kama wanawake wanajua kuua.
Alafu ngoja wewe Shebi na wewe Emi, nyote ni wamoja, gora moja.
Hata sijaongea mimi kweli.
Haiwezi
Queen, mimi hata sijaongea.
Hiyo ndo ukweli uko hapa dada.
huwezi kuniambia
Emi
Yaani yuko vizuri jamani.
watu wanauliwa ni sawa kwa sababu hati wanazini. Kwani yule mwanamke aliyomkubaliwa mwanamume hakujua ana mume wake? Hakujua huyo mwanamke mwanamume?
Hiyo hayo ni wewe ndo unaongea, lakini kwa South Africa hapo hawakubali.
na
Dada Queen, mimi
They have got no right
Emi
sijaongea neno lolote dadangu.
to kill them
Emi
Sijaongea neno lolote.
whatsoever.
Ndio kwanza nilikuwa nataka kuanza
Emi,
Ona dada Queen, ngoja nikwambie kitu kimoja, ni kwa sababu wa president wetu wangekwaga, unaona kama nani president wa Tanzania wao wanakuja kutembea hapa, wanaenda kwenye makesi za ambapo zipo hapa South Africa, watashangaa.
kuongea.
kwanza mi nashangaa Mtanzania tu kwa mpaka sasa hivi anaing'ania South Africa kwa ilivyoharibika hivyo. Afu iko hivi, Sister Amy, kitu kimoja ambacho inabidi ukijue ni kwamba usiseme kwamba eti sisi ndo wale watu wapo vizuri na sisi. Licha ya wao wapo vizuri na sisi, lakini mi naweza nikasema wapo vizuri na sisi 10%, 90% wana roho mbaya na sisi. South Africa ukiwa hata na gari yako umepambana, umenunua, nakwambia hii ni ya kwetu hii.
Kabisa.
Wewe ulikuja hapa una kitu, hii ni ya kwetu. Wakati umepambana kwa nguvu zako mpaka kuipata. South Africa ili akuibie, anakuchoma kitu, anakuua, ndo anakuibia, anaondoka na kitu chako,
Mlioko
Unajua kuna kimoja ujue, Watanzania tumelelewa na
hujamkosea kitu.
hapa, nyinyi mlioko huku mukibenefit in one way or another, mnasahau wenzenu wale watoto wa kiume kuwa wateseka.
upendo na kwa hiyo
We mwanamke utapata mwanamume atakuoa kule, utaishi vizuri. Ukiona kijana anapata tabu, ameenda kuhustle, anauliwa, unasema ni sawa, manake wanaiba, ni sawa, manake amelala na bibi ya mtu. Una roho ya kibinadamu kivipi we unaongea hivyo?
Kwani Emi, wangapi wanakufa kwa kuibiwa? Mtu anakuja anakuibia kitu, anakuchoma kisu, unakufa. Wangapi? Anakunyang'anya mali yako na anakuua.
Ni wengi, ni
Wangapi?
wengi wengi.
wengi,
Wako wengi sana.
Umeona?
ni wengi.
Haya, kuna okay, ubaguzi uliopo kwamba utakata
Ni kwa sababu wewe huyaoni, ndio maana huwezi kusema hivyo Queen. Ni wengi sana.
okay, ni wangapi ambao watakuongea lugha yako?
Unaweza hata ukamkataza kaka yangu, huyu mwanamke usimfati, utapata matatizo. Ah, hamna chochote, si mimi nishapendana naye muda mrefu.
Hasa kwenye mapenzi,
Acha kaka, ushasema utakuja kukuharibia.
Mume ni rijali.
Kaka anakataa kuacha.
Haya, kwani hamna wanawake wakikimbizi ambao wanaua wanaume zao?
Mwenyezi Mungu alisema wanaume na wanaume ni watu kwa tamaa za kimwili wanazo.
Ya wapo.
Kwa hivyo mwanamume yoyote rijali atatongoza. Pengine mwanamke amemdanganya, sikiliza, ngoja.
Sema tu ana roho mbaya.
Pengine mwanamke amemwambia hana mume ama hana boyfriend. By the end of the day unakuta yule mwanamume aliambiwa yule mwanamke hana mume, kumbe ana mwanamume wake kisirisiri, afu anakuja anauliwa. How can you blame this gentleman ambaye amemtongoza yule bibi ambaye wanawake wengi watu wadanganya, tutasema mimi sina mtu, lakini baadaye unamwacha mwanamume watu anaingia.
Ngoja nikwambie da Queen, unaona kwenye mabaa.